Jifunze kukaa na wanadamu. Wanadamu wana maudhi, wanajua kuudhi. Usifikiri watu wote watakupigia makofi, watakaa tena chini waanze namna ya kukuangamiza. Ni kawaida. Jifunze. Shetani ana umri mkubwa kuliko wewe. Au nani hapa anamzidi shetani kwa umri? Mbona kama nani hapa ambaye ni mkubwa kuliko shetani? Shetani ameshaangamiza wengi. Mabibi na mababu zako amewamaliza wengi. Lakini Mungu ana umri mkubwa kuliko shetani. Lazima ushirikiane na mwenye umri mkubwa kuliko shetani, anayejua mbinu za huyu jamaa, ili uweze kupita. Shirikiana na Mungu. Ukishirikiana na Mungu, mambo yako yatakuwa safi. Ndio maana Daudi anasema, Bwana unilinde kama mboni ya jicho, ili chochote kile kisiniguse. Kwa hiyo wale ambao wameanzisha biashara, watu wamewasengenya, watu wamewaibia. Wale ambao mmeolewa kwenye familia fulani, mmeanza kusengenywa na mawifi si na nini. Hivyo ni vigezo na masharti hivyo. Wala usiwe na wasiwasi. Usilie. Wazee wanasema ukilia, ukipangusa machozi kila wakati utakuwa kipofu. Kama unaishi karibu na makaburi, watu wakiwa wanazika kila siku utalia. Kila msiba utatoka machozi. Ujifunze. Wakati mwingine mwanadamu kukaa naye ni kama kukaa karibu na makaburi. Huwezi lia kwa kila msiba. Watazika asubuhi, jioni, watakuja mchana. Jifunze kuvumilia. Wale ambao mnapenda sifa, mnaishi kutokana na sifa za watu. Watu wakinuna watu wakiwanunia mnashindwa kuishi, mtakufa. Hata kama mnajifanya mnioni, mtakwisha. Hiyo wanasema imeenda hiyo. Siku hizi wanasema imeenda, twende kwenye kitu kingine. Hiyo imeenda, sio? Imepokelewa.